Kwa maana kumbe katika haya maisha yetu ya uhai inatakiwa tumtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha ya uhai ni maisha mafupi sana, lakini kwa adaa ya dunia ilivyo, sisi tunaona maisha marefu sana. Yuko mtu leo anaweza akahesabu toka kazaliwa mpaka kufika hapa akatumia umri wa miaka mingapi. Ukimuuliza swali baada ya hapa kwenda mbele atatumia tena miaka mingapi? Ajui. Kwa maana kumbe lengo la uhai na umauti, Allah anatujaribu ni yupi mwenye kufanya matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale yenye kumridhisha Allah. Lengo la kuletwa kwetu sisi hapa duniani ni kufanya ibada. Ibada ni mambo yote ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, hiyo ndio ibada. Yale yote ambayo Allah hayataki unakwenda kinyume na Allah. Lakini pia kuna swali unaweza ukajiuliza, kama Allah kaumba uhai na mauti ili atujaribu yupi mwenye kufanya vitendo vizuri, kwa nini sasa watoto wadogo wanakufa? Kuna mwenye jibu? Allah tena anatuambia ndani ya Qur'ani, kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itakufa, itaonja umauti. Kwa maana sasa pale haijali mtoto wala mkubwa, utakufa. Lakini ukibahatika hujafa bado mtoto, sio kubahatika, nasema leo kufa mtoto ndo kabahatika, kwa sababu hana madhambi. Lakini ukipewa umri mrefu, pale daftari lako Allah anaandika mema na maovu, alafu usifanye yale Allah anayaridhia. Mwisho wa siku bwana, njia ndo hii, tutakufa. Baada ya kufa tutakutana na Muumba, atatuuliza tumefanya nini. Allah anatukumbusha tena ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha walitanzuru nafsum ma qadamat lighad, mcheni Mwenyezi Mungu na mziangalie nafsi zenu, mmeziandalia nini kwa maisha ya baadaye. Kumbe kuna maisha baada ya uhai wa dunia. Sasa nafsi zetu mimi na wewe tumeziandalia nini? Yaani ninachotaka kuwakumbusha muda huu mfupi ndugu zangu, yaani muda wa maisha ya duniani ni muda mchache sana. Kama nilivyosema kwamba mtu anajua sasa hivi ana miaka 30, 40, lakini hajui kama kesho ataiona. Sasa kama umefanya maovu kuanzia huko nyuma mpaka leo, bado nafasi ya kutubia unayo na itakiwa kufanya mema. Ndo pale Mwenyezi Mungu anapotuambia, yani umeiandalia nini nafsi yako kwa maisha ya baadaye. Mwenye akili sasa inabidi atulie. Hivi maisha yote yani nilioishi, nimeishi vipi? Nimeishi maisha ya kumridhia Allah au sijaishi maisha ya kumridhia Allah? Wewe nisichukue muda mrefu sana tujue kuna maisha baada ya hapa. Yuko mtu anafikiria labda akifa, akizikwa, ameoza ndo biashara imeisha. Lakini afikirii kabla hajaja hapa duniani alikuwa kwenye tumbo la mamake. Alikuwa anaishije? Yaani dume kama mimi niko kwenye tumbo la mama leo na mimi najidai. Alafu sababu ya kupatikana sasa ni vimaji. Sisi tunafahamiana vizuri. Yaani sababu ya kupatikana mimi na wewe ni vimaji ambavyo vinatoka vinaingia kwa mama ndio unazaliwa. Mwenye akili hebu afikirie hapa, haya maji leo nimekuwa mimi. Hivi baada ya kufa hakuna kuwa na maisha mengine? Yaani ukichukua picha hii ya kuzaliwa na picha ya maisha mengine unapata jibu. Kwa hiyo bora kwetu bwana kuziangalia nafsi zetu, tumeziandalia nini maisha baadaye. Baada ya hapo kutakuwa nitamkaribisha aombe dua, lakini wafiwa wanashukuru sana, wanasema hawana la kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Lakini baada ya hapa wanaomba pia kuna sadaka hapo nyumbani wale ambao watakuwa na nafasi. Kwa hiyo baada ya kusema haya.